Hali ni mbaya sana pale WCB, especially kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kufuatia sakata la uamuzi wa Zuchu baada ya kuona kwamba hali imezidi kuwa mbaya zaidi. Kila ambacho kinaendelea sasa hivi, acha mimi nikujuze hapa uweze kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu sijui kwa nini imefikia hali kama hii hapa hivi. Ingawaje yote Diamond Platnumz ndiyo chanzo ambacho kimepelekea mpaka mambo kuwa kama hivi yalivyo sasa hivi. Sasa Zuchu amefanya maamuzi ambayo bila shaka watu wengi wamebaki na mshangao, kwa sababu hawakutegemea kabisa kama angeweza kufikia hatua ya kile ambacho ameweza kukiamua. Sasa kabla sijaweza kukwambia hicho ambacho Zuchu ameweza kukiamua, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Zuchu ameweza kukiamua na nini maoni yako hasa zaidi ambayo uko nayo, pengine kumshauri Zuchu au pengine tofauti na hapo. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Hii ni channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa on time kabisa. Wengi tunafahamu kila ambacho kinaendelea, sio swala geni sana kuzungumzia kila ambacho kinaendelea. Kiufupi, inaonekana Zuchu uvumilivu umeweza kumshinda. Amevumilia sana tangu ndoa yake bado ni changa mpaka sasa hivi ameona kwamba mambo ni kama vile kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuharibika. Sasa akaona sio kesi bwana, ifike wakati aweze kujali moyo wake. Sasa ameweza kufanya maamuzi mazito zaidi ambayo kwa namna moja ama namna nyingine watu wengi wameshinikiza kwa kusema kwamba mama yake amehusika, ikiwa ni kulipiza kila ambacho mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote, amekuwa akikifanya kwa mwanaye, kwa maana kumfundisha mwanaye na kumpa oda ambazo anataka mwanaye aweze kuzifuata ili mwisho wa siku aweze kuachana na Zuchu. Sasa mamake na Zuchu kwa namna moja ama namna nyingine anaonekana kuwa bega kwa bega na Zuchu kwa kila ambacho kinatokea mpaka sasa hivi. Namaanisha kwamba mamake na Zuchu amekuwa akiumizwa sana na kile ambacho mwanaye anakipitia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo amekuwa akifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mwanaye haumizwi na hii hali ambayo anaipitia sasa hivi, na pengine anatafuta mwarobaini wa kuhakikisha kwamba anapata utatuzi wa changamoto hii haraka sana kama ikiwezekana. Kwa ukubwa zaidi na kwa inavyoonekana ni kwamba ndoa hii haina mwanga huko mbele. Yaani kiufupi inaonyesha tu giza huko mbele, kwa maana haijulikani kama itaendelea au vipi. Ingawaje kwa taarifa za chini chini zinasema kwamba Zuchu amejitahidi sana hata kumtumia message Diamond Platnumz kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanayamaliza, lakini kwa inavyosemekana taarifa za chini sana ni kwamba Monde amekuwa hajibu kabisa hizi message, na hii ni kutokana na sakata la hivi karibuni tunalofahamu. Hii ndoa ya Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz imeleta mambo mengi sana, imeleta ni kama vile mchafuko mkubwa sana kwa upande wa Zuchu na kushindwa kuelewa nini hasa ambacho yeye amekuwa akikosea kwa Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua Diamond anakuwa anafanya maamuzi ambayo kwa namna moja ama namna nyingine yanakuwa yanamuumiza yeye. Sasa tuanzie hapa ambacho inasemekana mamake na Zuchu ameweza kumshauri Zuchu, alafu nije nimalizie na maamuzi ambayo kwa inavyosemekana Zuchu yuko njiani kuhakikisha kwamba ama yuko mbioni kuhakikisha kwamba haya aliyoyaamua anayakamilisha on time kabisa, na ikiwezekana aweze kujua namna gani ya kuweza kukwepana na haya yote ambayo anakutana nayo. Sasa mamake na Zuchu kama ambavyo tunafahamu ni kwamba alishawahi kutoka mara kadhaa na kuzungumzia kuhusiana na swala la ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kuna wakati mamake na Zuchu alinukuliwa akihojiwa na kusema kwamba alishawahi kumshauri Zuchu kuhusiana na hii ndoa kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, na akamwambia kwamba hapa hakuna ndoa. Lakini wakati mwingine ilivyofungwa ile ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, mamake na Zuchu alikuja akasema kwamba anampongeza mwanaye ijapokuwa haoni mwanga wa kutosha kwenye hii ndoa, kwa maana ni kama vile alishakuwa ameangalia mbali zaidi kutokana na kwamba jinsi ambavyo anamjua Diamond Platnumz ni mtu fulani anaweza kumuita playboy kwa namna moja ama namna nyingine, kutokana na kwamba mamake na Zuchu alikuwa na hofu kwamba kama Diamond Platnumz aliweza kuachana na wanawake wote ambao list inajulikana hapo nyuma, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna pamoja na wengine wengi zaidi. Na ikumbukwe hao watu walikuwa wamezaa nao kabisa watoto, lakini ngoma ilikuja kuwa ngumu na mwisho wa siku akaachana nao. Wanajiuliza kwamba mamake na Zuchu alijiuliza na hakupata jibu kwamba sasa itakuwaje kwa upande wa mwanaye ambaye ndio kwanza inaonekana mwanaye ndio king'ang'a zaidi. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba baada ya kuona mambo yamekuwa mazito zaidi, Zuchu amefanya maamuzi yafuatayo kwa mujibu wa taarifa ambazo mpaka sasa hivi zinazidi kupenya. Inasemekana kwamba Zuchu kwanza mpaka sasa hivi anafanya namna ya kuhakikisha kwamba huu mkataba alionao pale WCB uweze kuwa terminated ili mwisho wa siku aweze kujitegemea, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinamfanya kuna wakati mwingine Zuchu anashindwa kujizuia mpaka anakuwa anang'ang'ania mambo kama haya ni kwa sababu yuko kwenye lebo. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile pale ambayo anaweza kuzuia kuzungumza ama kuwasiliana na Diamond Platnumz, kwa sababu kwa namna fulani pia ni kiongozi wake, lakini pia ni mkuu wake, ingawaje pia ndio hivyo tena kwenye masuala ya kimahusiano huko tuweze kuingilia sana, kwa sababu mambo tayari yalishaharibika, mambo yako moto. Sasa Zuchu anatafuta namna ya kuweza kuondoka WCB mpaka sasa hivi, ingawaje tunafahamu kwenye kuvunja mkataba lazima mpunga uweze kuhusika hapo. Kwa hiyo sijajua kama itakuwaje, na kama ambavyo tunafahamu kwamba always ukivunja mkataba wewe maanake lazima pesa ikutoke. So Zuchu atakuwa tayari kulipa mabilioni hayo ambayo pengine atakuwa ametajiwa na kampuni baada ya I mean baada ya na lebo, baada ya kuwa ame request kuweza kujiondoa kwenye hiyo lebo. Hilo ni swali namba moja pia. Lakini sakata lingine unaambiwa kwamba Zuchu yuko mbioni kuweza kutangaza kwamba sasa yeye ni mtu huru, yani kifupi anataka kutafuta taraka ili mwisho wa siku sasa aweze kujiweka huru zaidi, kwa maana anaona kabisa hii ndoa inamfungia vingi, hawezi kuolewa na mwanaume mwingine, hawezi akadeti na mwanaume mwingine, wala hawezi kuwa na mahusiano yoyote na mwanaume mwingine katika kipindi ambacho tayari tunafahamu kwamba hawa watu wako kwenye serious relationship ama approved relationship ambayo tayari wana ndoa kabisa na ndoa imeshafungwa. So ni ngumu sana kwa Zuchu kuweza kufanya maamuzi yoyote ya kuweza kuivunja hii ndoa simply tu eti kienyeji zaidi, lazima sheria ziweze kufuatwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukimya wa Zuchu nasikia na kwa taarifa za chini chini kwamba unatafsiri kile ambacho Zuchu mpaka sasa hivi ameamua kukifanya, ikiwa ni kutafuta suluhisho la kile ambacho anaamini mpaka sasa hivi yeye anafanyiwa uonevu ambao kile ambacho kinaonekana sasa hivi ni kitu ambacho pengine hakustahili kufanyiwa, lakini ndio hivyo tena, Diamond Platnumz ameamua kumfanyia. Na kingine ambacho nasikia ambacho ni cha mwisho zaidi kwa leo, anasema kwamba hiki ambacho nikifanya Diamond Platnumz, nasikia kwa taarifa za chini chini, ni makusudi ambayo imetengenezwa tu. Yani Diamond anajua kwamba lengo la haya yote ambayo anayafanya ni kuweza kumuumiza Zuchu. Ikumbukwe kwamba kwa taarifa ambazo zilizopo ni kwamba mamake na Zuchu, mamake na Diamond Platnumz hamkubali kabisa Zuchu. Hili liko wazi, najua watu wengi wanafahamu. Kwa hiyo basi anatengeneza mazingira ili Diamond Platnumz aweze kufanya lolote lile liwezekanalo ili aweze kuachana na Zuchu, kitu ambacho mpaka sasa hivi hatujui kama kitafanikiwa kwa namna yoyote au hakiwezi kufanikiwa. Mimi naamini wewe mdau unaweza ukawa na maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea baina ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Nini maoni yako kuhusiana na hiki zaidi na zaidi? Mimi ninachokuomba comment yako ikihusika hapo chini, utakuwa umetisha sana, utakuwa umeonyesha upendo wa kutosha sana. Lakini kabla hauja comment, unaweza kutumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, tukutane wakati mwingine. Bye bye.